Mke wa bosi.
Eh,
Ndo nani anakuja wapi kutoka wapi?
anatoka Amerika, USA.
Amerika. Kumbe leo tutapokea dala vile.
Mambo ya dala kama kawa.
Tutaishi vizuri vile. Sawa.
Kana
Ukimya wako ulifanya watu wengi waniulize kwa nini wako kimya sana. Nimekosa cha kuwajibu, labda unaweza kuambia wewe. Sometime uliwahi kufanya kazi ukahisi kwamba utapata malipo ya faster, lakini malipo yakachelewa, ndio maana movie imekwama sana.
TUNAKUTANA na vizuizi vingi, lakini tunashukuru kwa kila jambo tu.
Tulifeli wapi na changamoto ni nini?
Changamoto kikubwa naweza wa producer wanatuangusha sana sisi. Producer wanatuangusha, tunapanga kufanya kazi. Hata hivi tangu mwezi wa tatu tulikuwa tuko shooting. Waelewe hicho. Mwezi wa tulikuwa shooting, lakini mpaka hivi hatujaachia kazi.
Ni msanii gani hapa Burundi unatamani siku moja mfanye naye movie ili ni kama kuna hatua fulani ambayo itakuwa imeingia pale?
Nani?
Wamoja wao wanasema filamu za Burundi hazilipi, wengine wanasema kwamba filamu za Burundi ni kutupa muda, wengine wanasema wengi wanafanya filamu kwa sababu ya umalaya na kutafuta wanawake. Hii kwako una define vipi hiyo neno?
Sana.
Sometimes unakutana na jamaa wako anakuambia bro, mimi jogoo haipandi mtungi, unaweza kumshauri nini? Niambie maana ya script. Script ni nini?
Script ni maneno ambayo tunaongea pale mbele.
Ni karakta gani ya sini ambayo huwezi ukaigiza wewe kama wewe?
Sidhani kama naweza kuwa nasema hizi naweza cheza hizi chezi. Nacheza kila kitu kwa sababu mimi ni mwigizaji. Nafanya kile kitu ambacho japo sikifanya, lakini nakifanya kufunza watu ambao wanakuwa hivi.
Kuna milioni 20 tufanye video ya ngono, uko tayari? E bana, ukifeli plani basi ujue umeplani kufeli. Kuna siku ambayo mamako alikwambia utakutana mtu mwema maishani mwako, basi ndo mimi niite Kube Drama DRAMA ubuki msesera abakobwa bose intare bakine muri exclusive interview. Mimi ndo balozi wa kupokea yani balozi wa Kiswahili kwenye exclusive interview. Sio kama leo tutamchukua Amani, ni mwigizaji pia ndani ya Icirore Films. Inakuwaje brother? Wema kabisa.
Safi, wazi.
Asalamu alaikum.
Mshukuru Mungu. Wa alaikum salam.
Changamoto kubwa ya sanaa inatufanya mpaka tuwe busy. Bana, sio kama leo tutamchukua Amani aweze kutuambia ni kitu gani ambacho kinamfanya leo awe airport ya Bujumbura, na pia tupata nafasi ya kuongelea baadhi ya mambo machache machache vile kuhusiana industry yake ama filamu zake, kwa sababu ni muda mrefu sasa hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwaje?
Safi.
Fresh kabisa. Long time sana brother.
Mshukuru Mungu. Kitambo tunakosana.
Kitambo sana tujapiga story, tukae chini tuchanganye changanyane vile.
Lakini kwa siku ya leo na imani nitaongea.
Ah, mengi sana. Eh bana, big up sana, tunakuona kwa airport. Tulikuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kupokea mtu.
Okay, mtu gani nani?
Naanza sema kama ni kama bosi kwa sababu ni
Oh, ni kama mke wa bosi. Ndo nani anakuja wapi kutoka wapi?
anatoka Amerika, USA.
Amerika. Kumbe leo tutapokea dala vile.
Mambo ya dala kama kawa.
Tutaishi vizuri vile. Sawa. Bana, tuambie ujio wa bosi wako, vitu vitatu ambavyo umemwandalia ni vitu gani?
Na imani utaviona, tuko pamoja, utaviona vitu ambavyo tumemwandalia.
Ushawahi kujishakia labda kama itafikia siku bosi akikuona aseme, ah, nimejua kama uko gangi kumbe uko kawaida sana.
Ananijua, ananijua vizuri, sio kusema ananiona kupicha, ananijua japo
Okay. Miaka 14 alikuwa hajawasili Burundi. Lakini leo unasema anakujua. Anakujua vipi tena?
nasema bosi mwanamke hajanijua.
Ah, bosi mwanamke anakujua.
Bosi mwanamke anijue.
Ndio nakwambia sasa, ndio tunakuja mpokea bosi mwanamke.
Ataniona leo ndio.
Ulimwandalia kama surprise kama msanii wake.
Nimekwambia utaiona, subiri.
Wow. Good surprise.
Utaiona surprise. Kama sana.
Kali sana. Ametatosheleza. Okay, vipi Icirore Film, tupige story kuhusiana na movie hapo.
Akusi movie tunafanya kazi.
Okay.
Japo tuko kimya sana, lakini na imani wanaotufuatilia waendelee kuwa na subira. Hivi karibuni movie itatoka na
Ukimya wako ulifanya watu wengi waniulize kwa nini wako kimya sana. Nimekosa cha kuwajibu, labda unaweza kuambia wewe.
ukimya wetu sio kusema ngo kwamba tulikuwa tufanye kazi. Tulikuwa tunafanya kazi. Watu wengi wanajua kazi ni pesa.
Okay.
Kazi inachukua pesa, unaona ni muda wa kujipanga ili mradi tuwe vitu vizuri, sio utoe sinema ambayo tunafanya sinema ambazo zitaishi, sinema ambazo hata mtu akitizama au ni sinema ilikaa chini waliandaa. Ndio.
Sometime uliwahi kufanya kazi ukahisi kwamba utapata malipo ya faster, lakini malipo yakachelewa, ndio maana movie imekwama sana.
Hapana, kila kitu chote kinaomba.
Imekaaje? Funguka brother, imekaaje hiyo? Labda sababu muda unasema pesa, boss mwenyewe kwa mitoni kule.
Ndio, na sisemi kwa sababu ngo tumekaa kimya kwa sababu kuhusu pesa nini, hapana. Nasema ni kuandaa kitu. Na ndio maana nakwambia hivi kuna kitu kinakuja. Waikae kando, kitu kikali na imani watafurahi. Ukimya wetu wataona kama tulikuwa tuko tunafanya kazi.
Labda tuambie utaratibu wa kazi zenu. Mnaachia vipi kwa muda na mafanzo wanapokelea vipi kazi yenu?
Utaratibu ulikuwa kuachia kila mwezi, lakini ndio hivyo tena, mipango sio matimizi. Tumepanga tuachie kila mwezi, lakini tunakutana na vizuizi vingi, lakini tunashukuru kwa kila jambo tu.
Tulifeli wapi na changamoto ni nini?
Changamoto kikubwa naweza wa producer wanatuangusha sana sisi. Producer wanatuangusha, tunapanga kufanya kazi. Hata hivi tangu mwezi wa tatu tulikuwa tuko shooting. Waelewe hicho.
Mwanzo tulikuwa shooting lakini mpaka hivi hatujaachia kazi. Lakini hatukatiki nguvu, tunaendelea kufanya. Ipo siku tutapata watu ambao watakuwa kwa serious na sisi tufanye kazi.
Tumeshapitia sana comments kwenye YouTube kurasa wenu Icirore Films. Tumeweza kupata comment nasema kwa nini hamuigize Kiswahili na wakati mnakijua. Hiyo comment hujawahi kukutana nayo, labda unaweza kukutana na shabiki anakuambia utajibu vipi?
Tunaona nazo zinatuambia kwa nini mnacheza Kirundi tu Kiswahili, lakini sisi ni Warundi. Tunataka watutambue kama Warundi, alafu baadaye tutafanya kila kitu.
Ni msanii gani hapa Burundi unatamani siku moja mfanye naye movie ili ni kama kuna hatua fulani ambayo itakuwa imeingia pale?
Wasanii ni wengi hapa Burundi, natamani kutengeneza na wote kwa sababu wanaweza. Tunafanya kazi. Warundi kwa sasa tumeshakuwa na step ambayo tumefika kwa katika movie. Na
Wamoja wao wanasema filamu za Burundi hazilipi. Wengine wanasema kwamba filamu za Burundi ni kutupa muda. Wengine wanasema wengi wanafanya filamu kwa sababu ya umalaya na kutafuta wanawake. Hii kwako una define vipi hiyo neno?
hicho kitu tunakipokea hivyo. Wanasema oh, wasanii ni wa malaya, yule ni mtu wa kutupa muda, lakini hii ni kazi. Japo watu wanachukulia sio kazi, lakini hii ni kazi. Na ipo siku watu wataona kweli hii ni kazi. Lakini kwa sasa mzazi anaanza mtoto wake anaenda kule, mtoto wangu anaenda kuharibika, anaenda kufanya nini? Hapana. Mtu ndo anajua anachokifanya. Ndio.
Huo mwanzo wako ni mgumu. Tuambie mwanzo wako wa filamu ulianza aje mpaka wazazi kuweza kusupport na kuweza kuambia go ahead, nenda ufanye kazi.
Mwanzo kila siku nakuwa ni mgumu. Na imani wazazi wangu upande wangu hawakuwa kizuizi cha mimi kunikataza kufanya sinema. Kwa sababu nilifanya na ipo siku walikuwa wanaona hivyo na ikabidi tu wakaona, kwa sababu sikuambia mimi nafanya sinema, hapana. Wanaanza tu kuona nini namba hivi unaifanya bila malipo, namba ndio na malipo yapo. Ikakuwa hivyo, kaniacha tu mimi nakuwa nafanya.
Kuna chochote ambacho ameonyesha mzazi kama malipo ya sanaa na mpaka leo? Ama nikwambie nionyeshe kitu ambacho ushakifanya kwenye movie, utaonyesha nini mpaka saizi?
Malipo hayajakuwa kivile, lakini kile kidogo kidogo anaona najitimizia kila kitu kupitia sinema. Hiyo anaona sema kumbe anaenda kule anapata kitu kidogo, anaendesha vitu vidogo kivyake. Japo sio vingi sana, lakini anaona angalau anaenda kule anapata kile kitu ambacho anakihitaji katika maisha yake.
Ni karakta gani ya sini ambayo huwezi ukaigiza wewe kama wewe?
Sidhani kama anaanza kuwa anasema hizi naweza cheza hizi chezi. Nacheza kila kitu kwa sababu mimi ni mwigizaji. Nafanya kile kitu ambacho japo sikifanya, lakini nakifanya kufunza watu ambao wanakuwa hivi.
Kuna milioni 20 tufanye video ya ngono, uko tayari?
Mimi siwezi fanya hivyo.
Kwa nini na huko msana umesema video zote uko tayari?
Niko umeniambia character lakini kwa wewe upande siwezi sana.
Uko vizuri. Sawa, hivi sometimes unakutana na jamaa wako anakuambia bro, mimi jogoo haipandi mtungi, unaweza kumshauri nini?
Mimi ni mpole sana. Hapo sioni cha kumshauri kwa sababu kila mtu anajijua anachokifanya.
Okay. Huwa kila mtu kwenye maisha ana aibu yake. Kuna aibu yoyote ambayo ishakutokea kwa na mwanamke wako?
Aibu kwa niko na mwanamke?
Aibu yoyote ile kama ghafla tu ghafla kaja kutokea hivyo?
Hapana, mwanamke wangu mimi na mke.
Hajawahi kutokea. Sawa, hata mke ni mwanamke jamani.
Ndio, lakini upande wa kusema aibu, mimi?
Sawa. Una mke? Una mke?
Ya, mimi na mwanamke.
Una mke? Una mke?
Na mke.
Anaitwa nani?
Sina mke tu, siku ndo utakuja kunioji tu kote na kwambia huyu ni mke wangu.
Ai bana. Bana nisikie. Unaona hizi ni exclusive kubwa ambazo zinatwanika mitaani. Sawa. Huwa kwenye mitandao ya kijamii tumeweza kumuona Majid Omar ameweza kuonyesha mke wake rasmi kabisa kwenye upande wake wa Facebook, Instagram na Twitter.
Ule ni mwalimu mkuu alitutangulia.
Sawa.
Lakini na mimi niko nyuma kwa sababu ile ni kiongozi.
Ndo tuambie sana wewe vipi tunajipangaje? Mwanamke au na mke?
Kwa sasa najipanga sana niendeke, kwa sababu miaka ndio hiyo tena.
Ai bana, una chochote ambacho unaweza ukashare na mafanzi wako ambao wanakuangalia siku ya leo ndani ya Panoramani TV na Shingiro TV?
Mafanzi wangu naweza kuambia kuwa wasiofu na ukimya wetu. Tunafanya kazi na soon watapata kazi zetu. Ndio.
Right now ni msemo gani ambao una brand kwa sasa?
Msemo?
Ni msemo gani ambao unautumia kwa sasa kama brand ya acting yako?
Msemo, sina msemo wowote zaidi.
Hauna msemo wowote zaidi?
Hapana, sina msemo.
Sawa baba, huwa ni tunapokumbana wasanii wa filamu na kuona tule tu maswali maswali fulani fulani kama tutakuhakikisha kama movie zao zimekaa kichwani au vipi? Niambie maana ya script. Script ni nini?
Script ni maneno ambayo tunaongea pale mbele tukiwa tunaigiza.
Tukutane kwenye comments. Niite Kube Drama, niko pamoja na Amani ndani ya Icirore Films. Usitoke.